Ni kweli. Ngoja nikwambie, katika wimbo wa Yes No nimezungumzia, nimefanya ni nyimbo ni kama fun, yani nyimbo ya comedy. Au sio bana, ni nyimbo ya kufurahisha, ya kuchekesha. Hakuna kitu chochote cha ukweli mle ndani. Vitu ni vya uongo uongo tu nimeelezea mle. Watu madi watu wafurahi, wacheke, basi. Au sio bana? Kusema kama Diamond ana kitambi, Diamond hana kitambi, ana six pack. Au sio bana? Kwa hiyo yaani ni vitu vya uongo. Ni fani, ni fani, ni vitu vya kufurahisha, vya kuchekesha. Umeona bana? Umeona bana? Sasa umesikia? Umesikia? Ndio maana tunaeleza ni vitu vya kufurahisha tu. Kwa mfano watoto wanaenda shule, wanafurahia shule, lakini kumbe wakifika huko shule hawasomi, walimu hamna, hamna nini. Tumeelezea vitu vya kufanya watu waelimike pamoja, lakini wafurahi kwa pamoja. Lakini kingine, mimi ni kweli nimeandika wimbo wa Shilole na Pindua Meza, na lengo la kumwandikia na Pindua Meza ni kuona kuna wasanii hapa alikaa kimya muda mrefu. Kuna wasanii wakawa wamekuja juu wengi sana, au sio bana? Wakina Nandi, wakina nani, wakina nani, wakina nani wako juu. Sasa inabidi apindue meza, wao wawe chini, yawe juu, aende. Na kweli tunaona meza inapinduka, au sio bana? Anakwenda. Na baada ya hapo kuna dude lingine tena tuko tunalipika tena upya. Hilo ndo anakuja kumaliza kila kitu. Na mimi nimemwambia Shilole sasa hivi yeye malipo yake kwangu ni kuhakikisha anawaambia watu, kwa sababu kwamba Baba Levo ndo anaandika ngoma zangu, kwa sababu nyimbo nyingi naandika hasipati chochote. Atakwambia njoo ule nani, mke wangu anapika kwangu mawali mapilau ya kutosha, alafu wewe uning'ang'anize kwamba bwana njoo ule, yani malipo yangu wewe kula. Idea ya video, kuna baadhi ya vitu tumechangia, lakini kuna baadhi ya vitu ni director mwenyewe, kwa sababu ni biashara ya Shilole na director. Mimi nilivyoona Wolper na yule kijana eti ameposti sio anavishana pete, naona ni vitu vya uongo. Yule kijana kuisema ukweli hafanani na Wolper, au sababu na Wolper ni msichana mzuri, ni msichana ambaye ana mahela, lazima angetafuta kijana ambaye ni handsome. Hata kama anataka kijana ambaye atamhudumia yeye mwenyewe, Wolper angetafuta handsome boy na vitu kama hivyo. Kwa yule kijana mimi niliona kabisa ile ilikuwa ni vituko tu, na mwisho wa siku ni mawazo yangu yameendana na vile vile. Lakini ni kutafuta tu namna ya kuchemsha tu mji, kwamba mji ukiwa umepoa unachemshwa kidogo, au sio bana?
Wolper alipost.
So tutegemee watu waposti manguo tu wako ndani wanajirekodi huko wanafanya mapenzi na nini, hapana. Tufanye kama vitu kama vile mji unachangamka. Yule kijana hana lolote bana. Ifikie hatua tuheshimiane. Yule kijana hawezi kuwa na Wolper, yule kijana hawezi, hana lolote. Kwa hiyo ni yule kijana ndo amepigwa chini. Na Wolper naye haya mambo anayafanya inabidi tu ayaache, kwa sababu unajua unampa nguvu kubwa kijana. Labda kama ilikuwa ni biashara, ana ukubwa gani? Watu wakubwa unawajua wewe. Eh? Hela ndo dili, wewe unazijua hela mdogo wangu.
Wewe na Wolper vipi?
Eh?
Wewe na Wolper.
Mimi sina mahusiano yoyote na Wolper. Wolper kwanza naona ni mkubwa sana, na naona vile alivyo na mwili wake ule ndo nitakuja kuonekana mimi ndo Okonko. Okonko utawezana. Mimi natafutaga vimodo.
Eh?
Yeah.
Lakini swala la hela zake hakutamanishi.
Ya nini? Mimi mwenyewe nina hela. Mimi si diwani, kinua mgongo natoka kesho kutwa hapo. Nitakuwa na mzigo wa kutosha. That is. Yeah.
Kuna comment yote ulimpigia hata simu bana Jackie hapo ulifeli hapo.
Hamna. Hamna, kwa sababu yeye anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo yangu. So mimi nilikuwa nimeconcentrate kwenye video yangu ya Yes No na audio, nimemaliza. Namshukuru sana S2 Keys, amefanya kitu kikubwa sana. Na pia namshukuru Liza ambaye amemix ile ngoma, lakini namshukuru aliyeanzisha ile project anaitwa Producer Taita ambaye ndo alianzisha ile project. Lakini pia namshukuru Msafiri Traveler kwa video kali inang'aa. Nadhani kwa nyie mmeona kitu ni kizuri. Basi kama ni kizuri na nyie ndo waandishi wa habari, TV ziko hapa na maredio, pelekeni mzigo uende.
Utofauti wa ngoma yako hii mpya na ile iliyotoka huko.
Ngoma ya mara kwanza Haina Law ilikuwa ni serious sana. Yes No ni comedy, ni kuchekesha na kufurahisha na vitu vya uongo uongo, tofauti na Haina Law. Baada ya hapo nakuja tena serious, then nataka niwapige ile serious, yani ile yes no yes no, you like that.
Sawa, slow party.